Hello and welcome wherever you're watching us from. Kama kawaida, kama dawa, kama kawa, we are here to get your groove on. This is the Youth Hub, the show that gets your groove on. And guys, yani leo mi hadi sina kitu ya kusema. Let me just we fanya mambo yako.
Yes, guys, welcome, welcome to yet another episode. It's good having you back again. Mi nimebambika, Delcy, I'm super excited. And yes, as you know, we are the people that get your groove on. And for today, we are here all ready for you guys. You know, we give you hot, hot things, hot, hot topics, yeah? It's all about the youth. And my name is Rachel Gambo. I'll be your co-host for today. Welcome.
Have I said my name? Nimesema jina langu? Mi hadi sijui.
I don't know.
Guy, my name is Del Singanga in case I did not say juu sikumbuki.
Umesema sijui.
But anyway, guys, so talking about getting your groove on. Today we are going to talk about things that you know you need to hear. Yani hizi ni vitu zenye zinafaa kuongelelewa, lakini for some reason kama kawaida we don't talk about them, si ndio?
Haziongelewi, yeah, true.
And for the record, we have a live audience in studio. Tunafurahi, like hey, hey, hey. Energies should run high. Hello. Energies tayari ziko high. I like the energy tayari.
Yeah.
So guys at home, please make sure kwanza kuna weather ingine wazimu.
Ni baridi.
Make sure umejifunika kidogo and then you just put in a listening ear to us, ndio?
Kuna baridi. Yeah.
So Rachel, our topic today.
Yes, so today, guys, as I've told you, we have cool stuff lined up for you people. Today we'll be talking about talent versus papers. Talent versus papers. Delcy.
Talent versus talanta yako ni gani, mama?
Talent versus papers. Me have, mini, I have, niko na nyingi.
Begin.
But yeah,
We have all the time in the world to listen to you.
I like drawing.
Wacha, unachoraga? Like for real?
Hey, hey.
Guy, unajua enyewe, by the way, nakumbuka ile stuff, demu ushona kila kitu.
Kazi ya mkono.
Like
Sijasema kushona, nimesema kuchora.
una kazi ya mkono, you're so good with kazi ya mkono. Mi kuna vitu zingine siwezi.
Pia kushona.
Kushona si mchezo. Kai, ni mimi peke yangu
We, kushona na kuchora hazifanani.
si ni kazi ya guy. Okay. I guess me basi mi mikono zangu they are like just stiff.
No. Yes, me I like drawing, among other things.
Me apart from holding a spoon.
Okay, sawa. Let's go on. Let's go on.
So guys, leo tunaongelea nini, papers versus talent.
Yes.
Feel free. Tunajibamba hapa because you guys, these people at home need to be informed, and who else to inform them apart from, sindio?
Other than us. We get your groove on, yes. So you can hit us up on our SMS line, which is 21144, or reach us on our social media platforms, GBS TV Africa, across all platforms. Yes, or you can use the number on your screen to SMS us or on WhatsApp. Yeah.
And without wasting any more time, we have to introduce our guests of honor.
Oh yes.
Obviously, pia nyinyi ni guests. Unaona? Pia nyinyi ni guests. Mimi sitaki msinibebe. Pia nyinyi ni guests. Lakini these ones are guests of honor because they speak on behalf of, you know,
Yeah, they are your voices. So yeah.
and everyone, mnaongelea watu wengi. Hey, anyway, so we're going to let them introduce themselves. Ndio, Rachel?
Yes.
Yeah, watuambie like maybe where their names, where they come from, what they do. We begin with a lady.
Beginning with our obvious, our lady of honor.
Hey.
Yeah.
Okay, hi guys. My name is G Waweru. I do a lot of things. And MC.
Hallelujah.
Ukiwa na harusi, niite. Nitakuja.
Oh Lord.
Yeah, and I'm a student.
Nice. Nice.
Who are getting married anytime soon?
Makofi kwake?
Oh, hello guys. I go by Sam Dancer or Sam. I'm a dancer as the name suggests. You can call me IPRS Crony Sam. Ingine unaweza niita kwako.
Aya. Rachel, so I am inclined to ask. Kuna kitu hiyo? To ask these people. G.
Mm-hmm.
Unajua like producer wetu anaitwa Gigi. Na utaweza stukia nimekuita Gigi. So G.
Uh-huh.
Youth, sisi hii stuff ya papers versus talent has been a huge topic of late, si ndio?
Mm-hmm. Sure. Sure.
Wewe unaona je, which one, like according to you on a personal level,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
unaonaje?
Okay, I prefer both. Wase wengi wanapenda kuiweka it's like you don't need education, papers like education, you just need talents. Most of the people even though wako like talents, okay, talents inatu boost sana by the way nowadays, but I feel as if education inakusaidia Inakupa exposure.
Mm-hmm.
Oh my God, ningesema vitu zingine. Exposure ya kuweza to do your talent in another level.
Okay.
Okay.
Yeah.
The wisdom we are having in the set today. Eish, you guys.
Bana. So, Sam, maybe you can tell us from your own perspective.
Yeah. From my own perspective, I see like nowadays papers is kind of a waste of time because there's no uniqueness there.
Talk to us.
Everyone has papers. Anyone can get papers even if you're not learned. So I support talent.
Okay.
Hapo, I wonder why, kwa nini nyi watu hampendi masomo?
Hawapendi masomo hawa.
Hao watu wameweka
I'm wondering.
Watu hawapendi masomo.
ugali yote kwa makofi ikifika kwa talent, but we still have to talk about that. Lazima tu tackle hizi vitu. We shall revisit that, si ndio?
Yes. So I'm forced by an inner spirit or inner force to ask Sam this question.
So, Rachel, mimi.
Sam, so like you basically you just major on talent. You're for talent. So what's your view on education? Like education now, the papers, now I need to go to school, I need to go to campus.
Education is not bad.
And
Education is not bad. Hivyo ndo nimesema. Sijasema ati ni mbaya. But now the content that you are being fed with in education, ukiangalia like Kenya, ni kama junk. Most of it. Ukiangalia education system, msee amegrow, ile education yenye inakusaidia ni ya pale campus.
Okay. Karibia mic kidogo ndo tukusikie vizuri. Hii point ni nzito.
Ni ile ya pale campus. So unaona the rest of the years, umekuwa ukisoma a lot of things, ukifika huko juu, umechanganikiwa pia. You don't know what you want to become. Unaona, and there's the pressure from the parents.
Okay.
So in the end, you end up just doing a course that suits what imekusuit in the results. Unaona? And like maybe majuu, mahali msee ana major on education, akifuata dream yake. Yeah.
Okay.
Okay, sasa mi niko na swali, Rachel. Like una si uambiwa ati education is whatever remains after ushamaliza, after you're done with the system. Like ushamaliza kusoma and everything, that little that remains, unaona?
Okay.
Now my question to you, G, is like, when it comes to talent, do you think that we need to like apply whatever we are learning kwa hizi mashule zetu? Mtu anataka kwenda huko kuimba, like sasa mi ndafanya nini na calculus? As in hesabu sadi nini nabaki huko kwa jina calculus?
You know, one thing yenye sisi hufikiria ama yenye we assume is that when you learn, when you go to school, like unaenda kusoma, lazima chenye umesomeshwa ndio unaenda kufanya huko nje. But the reason of why we go to school, it's to open our minds.
Exactly.
Venye uko sahii si venye ulikuwa ukimaliza class 8. You are a different person. How you reason, it's really different. Unacheki? Kuna hadi two points unaweza ongea tu mkiwa na mabeshte wako, uko like, okay.
Kweli. It's like an intellectual boy.
Unacheki? Unacheki? So hatufai kuwa na ile mentality that mi naenda shule ndio nipate kazi. Enda shule, you open your mind, then come and do something that you are talented with. Kama we ni dancer, when you go to school, unaweza kuja ufungue shule yako ya dance. Unacheki? If you're a musician, you'll take your music career into another level because you are a new person. Unaona? Yeah.
I can say knowledge cannot beat wisdom because wisdom is acquired from experience.
Okay.
That's why you see a lot of our parents have wisdom. They were not educated, but they are going on with life.
Yeah.
Yeah.
Maisha bado inasonga tu.
Okay.
Hadi bila masomo.
There's a point that kuna point G amesema about when you go to school, it's not always about like, what am I going to do after this school? Like, am I going to get a job or something? So when we say, okay, you are for papers, he's for talent. What does each bring on the table? Okay, let's say for example, money wise. Money wise, do you think you have a chance to like debate and say like, with my papers, I can get, okay, now we are now money wise, eh? Don't forget we are money wise.
Pesa muhimu.
With your papers, do you think you have a chance to beat someone who is using just their talent?
Okay, one thing, I'm not saying that talent is bad. I'm not saying that masomo ni ngumu, by the way. Ni ngumu, but si mchezo, but sisemi that talents ni mbaya.
Si mchezo.
Sisemi that when you finish school, lazima uende you just be a doctor, you have that white collar job and all that. I'm just saying that enda shule, it's nice to have papers so that you can open up your mind and then come and do what you are talented on.
What about those people that never got the opportunity to go to school?
It's okay.
Where can we classify them? Like, maybe Sam, you can tell us something about
Sasa huyo ni wa nani?
Aya.
that.
Hiyo unafaa kusema sasa ni wa nani?
Me I can say
Because you have such people.
Ako wapi hapo?
as ameiweka, amesema kwanza go do education, then you explore your talent. But huyu msee mwenye ana explore talent from akiwa unaenda shule kusoma ndio upate kazi. Of which,
Mi naona hapa.
No.
suskie, of which ukienda kutafuta kazi unasikia employer anakuambia 5 years experience na ulikuwa shule
Si lazima, si
Na ndo umetoka shule.
or 2 years.
lazima.
Where do you
That is what
Now
get the 2 years of the experience?
mi naona leo, like naona kama leo hapa tutararuana because of leo tunararuana hapa hivi.
Sam haelewi mambo, Sam haelewi mambo.
Okay.
Mimi
Hujalazimishwa uende shule ndio utafute kazi. That's what, yani tunaambiangwa tu kuambiwa.
Hiyo ndo mentality.
Yeah, that's the mentality.
Oh, I get what you're saying.
But hujaambiwa, the choice is yours, mami. Go to school, do your thing. If you want to have a job, utaenda utafute ukuwe daktari. If you want to do your dancing, go and do your dancing. Haujaambiwa na mtu.
You do your educated dance.
but sasa si hapo
Yeah, exactly.
Wait. Okay.
mi naweza isema hivi, education maybe ya kupanua akili, lakini si ati useme umeenda ni unaona, like you be literate, usikae ati danda huko nje, unaona, and language and stuff.
Hujaambiwa na mtu. Exactly, that's the point.
So are you guys agreeing that
But unajua tunaongea mambo ya kuwekelea do kwa meza, of which wase wengi huku nje hawana hiyo,
Exactly. That's what I was asking.
Kila mtu ni bahati yake.
because even the so unaona ni
now
Kila mtu ni bahati yako.
bahati yako, so you are not sure.
We kama utapewa pesa na daktari, ukiwa daktari.
That's why I'm saying it is not a sure bet, you see.
let me ask you now. G. Unaona vile anasema mambo ya pesa, talent, unasema like talent itakuwa a bit faster ama opportunities ziko.
Yeah, like talent, wase wakiappreciate hiyo, una grow more and you can bring more on the table because it's something inborn.
Haya, G. Now we have a problem. Umeona vile hii stuff ya education system, acha na education system, acha tuongelee vile some degrees have been scraped off the system, unaona? Kuna wase wengi sana wenye degrees zao mtu alifanya sijui, oh, which one is the funniest I've ever heard?
Papers.
Sijui kama ni valid, shisikia wood science is a thing.
Wood science.
Wood science, yeah.
Wood.
Nakumbuka siku tulikuwa tunachagua like courses nikiwa high school, kulikuwa na kitu inaitwa wood science. Alafu teacher wetu akatuambia, sasa hiyo ni nini? Unaenda kutibu mti, something like that. And that statement alone iko na a lot of weight right now, kwa sababu you find that umesomea course, you've gone to school, umesoma wewe, si kila mtu ako na like talents.
True.
Na si mimi nimesema siwezi shona, mi siwezi, ukweli wa light tena siwezi shona, siwezi chora, mi sijui nilirogwa na nani. But unapata msee hana vitu kama hizo, so they are only relying on masomo. Lakini unfortunately his or her course has been scraped off. Where will this guy get a job? And ikifika ni stories za do, is the market ready for the flock of students wenye wamejaa kwa hizi mashule? Do you think it's really relevant kwenda shule and at the end of the day we have like a million, oh, a million ni exaggerate sana, lakini hata ni exaggerate, we have like a million people sitting at home and with their courses, like ameweka course chini ya cushion hivi?
Like mi naweza sema according to your point, unaona like a lot of nini imescrapiwa off. Hii education system tunatumia ni ya majuu, of which haitusaidii because ni ngumu usikie msee ameinvent according to the knowledge amesoma.
Sahii tunatumia
Wengi wenye hu invent ni wenye wako huko mashinani. So unakuta ile education system ilikuwa inatufaa ni ile ya pale kitambo, ile craftsmanship.
Hizo ndo zenye zinaletwa sahii.
Unaona, unafunzwa kitu wenye ukiachiliwa hivi unaweza enda umake a living out of it. Sasa niambie, ukifanya tuseme course ka dietetics, unasema you want to start a business by your own. Hizo course zenye lazima tu uandikwe. Huwezi jiandika tuende uanze kampuni, uanze kusample vitu uone sijui nini, unaona? So at times it is irrelevant.
Je, hiyo maneno unaona hivi? What do you think?
So may think it's nice to appreciate zote.
Very.
We appreciate the papers, we appreciate the talents, because kila mtu ako na their own paths. Kila mtu ako na their own ways to In this world, wewe uliumbwa ukuwe daktari, ukuwe lawyer, mimi niliumbwa nikuwe dancer.
Hatufanani. Yeah.
Unacheki? Na hakuna, by the way, mtu mwenye ana talent. By the way, watu wengi wanasemanga, "Oh, we are for talent." Na hadi hujui talent yako ni gani. But hujui talent yako ni gani. Unacheki? But kila mtu hukuwa na talent.
Yeah.
Each and every human being, sijui kama ni correct, but nilisikia kila mtu anakuanga na 21 talents.
Wacha.
Yeah, each and every human being ako na 21 talents.
That's new.
Baby girl, we have potential. We have potential.
Yeah, so kila mtu ako na talent, but si lazima ukue mimi mwenye ni dancer. Wewe kama wewe talent, hadi kuwa daktari ni talent. By the way, kushika hizo vitu za biology ni talent. Hiyo ni talent,
Walai.
Hadi kusoma ni
Kuna seu cram hizi vitu wa.
by the way. Kucram hizo vitu ni talent. Yani anakuangalia, unamwambia tu shida zako, ako like, "By the way, uko na typhoid, hiyo ni malaria," na hajasoma place.
Sasa mse kama huyo ako tu home anakwambia, "Hey, by the way, ulikunywa maji gani huko na typhoid manzi?"
Exactly, that's talent.
See that person needs a hospital or something.
Hiyo ni talent.
Enda hosi utibu watu ama aje?
Unacheki, that's talent. So kitu tunaweza fanya ni kuappreciate zote, kwa sababu kila mtu ako na njia yake ya kubarikiwa.
Ebu, I think hiyo maneno tunafaa kuongelelea zaidi after the
Okay.
According to your point yake, mi I think what inafaa ni like parents waache watoto wao wapursue chenye inawabamba.
break. Hapo tunakuja tu sahi.
Exactly.
Because hii kupressure, like some parents have like kama ka pride hivi, unaona?
Tunakuja tu sahi hapo Sam. Umse ako na machungu. Ako na machungu.
Hadi venye anaongea.
Eh?
Ako na machungu. I can feel it.
No, it's being wise.
Let's put a break on the wisdom kidogo, then we come back.
Okay.
We are going to go for a very short break. Lakini when we come back, we are talking about hizo vitu zote za sasa tunaingiza wazazi and of course our esteemed audience.
Okay.
So you guys better stay tuned. We will be right back.
Yes, thank you guys for keeping it locked. We are back. It's the show that gets your groove on. Now, Delcy, we were on a hitting topic, hitting discussion, and we are back again.
Yeah. Hawa watu walikuwa wametoa jasho.
Yes, we are just back. And now it's that time that we engage with the audience, with you viewers back at home. Yes, talk to us. Tell us what you think. Can give us your comments, your opinions. Can ask us questions, yes. On our SMS line, which is 21144, or you can reach us on our social media platforms at GBS TV Africa across all platforms, yes. So moving on to our esteemed guests and esteemed audiences, I'm just going to pick randomly. These people need to talk to us. So I'm going to start from my very back right, back right, yes. We're going to begin from there. You can talk to us. Tell us something, please.
Okay, thank you for the chance. Okay, the topic is so good, eh? But as of me, I can say that both papers and talent, they are both good. Lakini what matters is the effort you put, the hard work. You could be having the papers ama the talent, eh? Lakini kama uko na talent na kuna effort unaweka, it's a waste.
Okay.
No. Uko na papers na uweki effort yoyote kwa hizo paper uko nazo. Huh? It's a waste. So, as of me, the hard work, the effort you put in place, it's all what matters.
Is what matters. Oh, okay, nice. So let's go to our, I'm going to go to, yes, please, madam. Yes.
Thank you. I'm Florence. I think I will agree with him. It's more of working smart, not working hard. Because I personally think that both go hand in hand. Uko na degree yako, yes, just for backup.
Yes.
Do your talent, but bado uko na ka backup in case this one does not work.
Okay.
And then bado uko na ako ka degree, unafanya job in case kitu iende wrong, kaa COVID venye ilikuja ili affect so many things, watu wali lose job, watu wakaanza kufind out wako na talent social media.
Yes.
And you see, zote zinaenda hand in hand. I just think that you should have, unafai kuwa na both, because kuna vitu zinatusomesha shule that we use nowadays in our talent.
Okay.
Kama mimi nafanya media, and that's ni kitu naona inanisaidia. So I feel like both, they are needed.
Okay. They go handy.
Yeah, thank you.
Okay, thank you very much. To our last audience. Yes, please.
Yeah, for me, I believe that Talent is the thing that inafanya watu hapa nje wanapata. You get paid for doing what you love. You get paid for doing something that you really want to do. But ikifika hapa kwa studies, I feel like Kenya tuko so underrated ikifika ni studies, 'cause like most of the people out here wako na papers. Niliona there was a job interview hapa tao. I saw like 1,000 people. So I feel like papers don't matter these days. Ni the brains. Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you. You've heard it, guys. You've heard it from our esteemed audiences. They all have different opinions, different stands. There are those that are supporting talent. There are those that are both ways. But what I've learned here is that either way, hard work, hard work, hard work needs to be applied. You just have to, because hawezi kuwa bado na talent peke yake na bado umelaliza tu, you know?
Yeah. Ukweli.
So yes, now we are back to our beautiful guests in the house.
Our handsome and beautiful guests, respectively, like from my left.
Yeah. Yeah.
So guys, umesikia vile hawa wasee wako na, yani wako na very heavy points.
Delcy.
Yeah.
Kuna msee amesema papers, talent, whichever way you go, effort muhimu.
Yeah.
Mwingine amesema yeye ni mtu
Or
Talent.
mwingine amesema uko na degree ya backup alafu una realize uko na talent.
talent.
Yeah, true.
Now my question is, what do, okay, let me ask you, like wewe as an individual, what do your parents advocate for on you? Like kwako wana insist uende side gani if actually you're having conversations like those ones?
I thank God for my parents because I have awesome parents. Mi mamangu, babangu anakuanga like, you go for what you feel is in you, what you feel like you like. But kuna wazazi wengine lazima usome. Ni kusoma ama usome.
Okay, unajua ni ukweli?
Unacheki? Ehe.
Yeah, true.
But mimi kwangu mi sinanga issues na mambo. If kama ni talent, kama unataka nini, you just go and do what you like.
True.
Okay.
Sam, unaonaje?
Mi side yangu pia wazazi wamekuwa supportive, though pale nilikuwa naambiwa try kubalance masomo na talent. But also ananiambia we fanya kitu inakufurahisha.
Usiachilie moja sana.
Unaona? So for me talent iko tu sawa.
Rachel, so I'm realizing like huko hivyo sijui social media, like social media in a way has painted a picture yenye inafanya ikae kama we are so against the system, lakini from the conversations we are having, it's not that bad.
It's not that bad.
Kumbe it's not that bad.
It's not that bad.
Kwa audience nyi wasesi, you all have guardians and sindo? Ni wangapi wenye wao wanasemaga ho mimi nafuata talent tafadhali, na wanakuwa supported like 100% by show of hands? Watu wa kusukumiliwa vitabu. Mnainua haraka haraka. Mamako ataona hiyo aseme, oh, hivyo ndio unaenda kusemaga.
Naenda kuniaibisha.
Tutaonana nyumbani.
Hebu ati watu wa, hebu tuziweke tena hao watu wa
Mikono tena?
Unaibisha mzazi.
nini? Watu wa kuaibisha.
Na unatumia school fees.
Na wanainua bado.
Nani?
School fees vibaya.
Guy.
Unaanika mzazi.
Okay. So it's not that bad kulingana na vile nyisi mnaonaga hizi memes vile zinasema sijui oh masomo, sijui oh sijui nini niko degree.
It's not that bad.
Juzi nimeona kulikuwa na debate fulani kwa TV ile nini ya nani hiyo yenye Jeff Koinange hukuwa nayo. There's a guy who said that these degrees are, yani degrees, alafu alikuwa ameweka headline hapo, degrees of doubt.
Okay, but personally, from my level of thinking, I don't know if the guests are going to agree with me, is that if unaona masomo imekulemea, I don't really see, if from that my perspective, kama watu masomo imekulemea, I don't really see the need of continuing and pushing in. Lakini sasa shida inakujanga hapo kwa wazazi sasa. Si wewe unalipa school fees, ni sisi tunalipa. Enda usome, ukitaka kuanguka anguka, ukitaka kufanya nini fanya. Lakini we have this kind of parents that kuna how and then there's these other ones. Umeona sasa personally hata mimi mzazi wangu wenyewe mimi alinikalia. Me I used not to go for these school activities at drama, sijui nini.
Wacha. Mimi huko nimeteswa.
Hey, mimi niliambiwa nikae chini hizo vitu nitafanya nikimaliza shule.
Wacha.
Man, I never did those things.
Kai sasa ulu.
Yani ulikuwa tu unasomaga tu like
Mi nilikuwa nasoma 247.
Hakuwa anaenda funky.
preps nini nini.
Hata funky mimi hata sijui venye kuna kanga aje.
Hajui funky.
Kuja nikupe kopi.
We.
Tulitumia activity fee yake.
Kuja nikupe kopi.
Uli waste time.
That's just na siko peke yangu, si ndio? Ama
Si uko na hao wenye
Hey, hapo uko solo. Hapo uko solo.
Wow, wow.
Hapo.
uko na hao wenye wameinua mkono.
Tulienda funky sisi.
Hata wenye wanapenda masomo
Activity fee
Okay.
walienda.
tulitumia.
You see, okay, so I think we are gonna let our viewers pale home, like we give them a chance to tell us what they think.
oh, wait, no, I can't be alone.
Kama wewe ulikaliwa na your mom or your dad or your auntie, your guardian, kama ni shosh, gooks. Well, but then kwanza kama ni shosho ama guka, wewe wanakuwa na effort na soma.
Tasoma.
Ni nini baya na wewe?
Kazi tutakutafutia.
You know. So you guys can tell us via our SMS line 21144.
Taandikwa na anko yako.
Find us on Instagram, Facebook, Twitter, GBS TV Africa, across all those social media platforms.
Yes.
Ukisikia kuniambia mimi personally nipate @DelsiNganga kila mahali. Don't be shy. Don't be shy. And Juu, because I want to ask you, Rachel, juu unacheka hapo. Kukuuliza, can you survive with like one peke yake? Is it possible to survive with like moja peke yake?
Talent peke yake na papers peke yake.
Kabla ubouncishie wengine.
I think you can.
You can.
At some point you can, because you have those people that I don't want to be offensive, but we have those people shule walikuwa wanaitwa nerds. These are people that they just focus on books, books, books. Now, if the Lady Luck was on their side, they landed good things out there. You get walipatana na vitu poa hapo nje. So it worked for them. And there are those people who still, as I was saying, the people who never went to school.
Okay.
Kabisa hawakuenda shule, lakini sawa wako na talent.
Ukweli, true.
Now you can see that is what they're surviving with. So yeah, I can say at some extent, yes, you can.
Nako tu sawa. Sam. Yani una dance, umefika miaka 50 bado tu unabanjuka yani.
Hata Michael Jackson akikufa alikuwa na dance. Na alikuwa 50 years.
Alikuwa amefika 50? Walai.
Uko na reference noma noma.
So mi hii maneno ya ati unajua inasemwa ati do talent after sijui nini.
Ah, sasa.
Unaona?
After kusoma.
Wewe fanya talent kama ni talent from start, unaona? So wazazi ndo wanafaa like kuelewa mtoi juu pia ukisomesha mtoto na masomo haingii, wewe ndo una waste do. Na hiyo masomo hata
Oh.
Okay.
haitaimsaidia.
Anaharibu pesa.
Walai.
Okay.
Juu tuseme kama mimi mzazi nikusukumilie kitu fulani.
Aha.
Unaona? Utasoma upate papers juu unanifurahisha, but after umemaliza you go another journey by your own.
Nikuletee.
So unaona? Like sasa ufanye kitu yenye unafaa kufanya, kitu unapenda.
So wewe ni wa kusupport, ni wa kusupport kama
Of which maybe inaweza hitaji do, but mzazi alisema alikusomesha, tumia zile papers alikusomesha kutafuta hiyo kitu yenye unatafuta. So unaona hii itakuwa waste of time.
Sasa mi swali yangu ni wewe ni wa kusema mtu anaweza nini na moja peke yake.
Juu unaangalianga like many of the talented people wanahayanga watu wako na mind, unaona? So yeye ana push, yeye ana survive na talent yake.
Kwa sasa yeye ana survive na talent yake. Alafu kuna wale wa
Sasa unajua siwezi employ msee mwenye haja nini, but talent on its own unaweza make it, unaona?
Ah, I get what he's saying.
Okay.
Yeah, that's what I can say.
Lakini ako na point, si ndio?
Nimeget kile anasema.
Juu unaonaje?
So
Ako na point?
So hata in fact talent inaweza pee watu wanasoma kazi.
Ako. Si get. Simget.
Juu mi kaa niko na talent na ni kitu iko ndani na sijiforce kuifanya, unaona? Na niko so good, unaona?
Unatupea kazi gani kawe ni dancer?
Wait.
So usikie kuni manage, unaona?
Unatupea kazi gani?
Mi sina hiyo time ya kunini.
Wacha nikwambie it's nice, wacha nikwambie ni vizuri, but it's nice ukiwa na hiyo exposure ya chenye huyu mtu anafanya. It's nice, wacha nikwambie, it's for example you have your own car. It's nice kujua parts za hizo gari, ndio ukipelekea mechanic unamwambia bro, hapo usinipime, najua hii inafaa kwenda hapa, unacheki. So it's nice usikuwe tu blind. It's nice hata kama utakuwa na manager, unajua oh, so hii ni contract, inafaa kufanyiwa hivi na hivi na hivi, it says this and this and this, unacheki.
Ndo nasema like venye umeisema,
Hapana, wewe unasema tu hakuna.
Mi nasikia kwenda kusonga kando msinimwagie damu.
iko ile design ya naandika msi. Haimaanishi ati na ignore anything about nini.
Yako ni kuignore.
Niko suskie, niko exposed to it.
Sam, yako ni kuignore, like uko tu relax.
Okay, we will have to come ebu to relax.
Suskie, niko exposed to it, but energy yangu More on pushing the talent, si ya kukufuata saa zote.
Rechi, uko na posheni kahawa. Posheni kahawa, it's too hot.
Let me try to narrow down what Sam is trying to say. If I'm not wrong, Sam anasema, for example, yeah, he's an actor by talent, yeah, hajaenda any school of film ama something like that.
Yeah.
Sam is an actor. And him being an actor, anajua vitu mingi sana za kumambo na kuact. Na hajaenda shule, he knows a lot. So imefika pahali, he can't work alone anymore. Now he needs to pesa imeanza kuingia mingi, he can't work alone.
Pesa imeanza kuingia.
He needs to now maybe get people to help him. And for him to get people to help him, he will look for directors, he will look for film producers. Na ataendea wenye wamesoma ama is that
Hivyo ndo nasema. So in short, talent inapea watu wengine kazi.
But it's nice, but mimi chenye naweza sema, lazima ukuwe na moja before ufike hapo kwa talent. Lazima uboost talent yako na education. Unaona, lazima ukuwe wewe ni mtu unaelewa hizi mambo before uanze kuandika watu. Lazima uelewe. That's my point. You have to go to school. Ataka si lazima umeje na maybe chenye watu wanafanya. Ni vizuri kupata hiyo knowledge kiasi, ndio hadi ukikuja kuandikana unajua, oh, okay.
Vile kunaenda.
Eh,
Okay.
But hapo ndo manager
usiume nje.
Unaona, hebu acha tuone vile hawa wasee wanasema, kwa sababu makofi zinatoka toka na hii side.
wanaingilia.
So mi hapa ni watu wangapi wanaona kama mtu anaweza survive like na nini peke yake moja, like you can go one way and still live your life like kawaida?
Okay.
For me, I can say about
The for you. Oh, tell us, start with your name and the etc.
my name is Levis. Venye Gigi anasema about that you need education so that you can manage your talent, vitu kama hizo. No, it's about streetwise.
Street, being streetwise.
It's being street.
Discipline.
Sababu ya talent, unaweza kuwa na hiyo talent. Kani nimesahau point.
Na vile ulikuwa umeipanga.
No. Oh.
Ilikuwa moto.
Eh?
Yes, you can survive with one thing. Unaweza survive, si lazima uhitaji masomo. As long as unajua, as long as uko chap chap hapa.
Eh.
Na unajua hiyo mambo ya ku hire manager, vitu kama hizo, si lazima ujue the whole thing. You get from other people.
Eh. Okay. Kwa hivyo lazima msee ajue
Kupenya.
kupenya penya huko nje.
Kukua streetwise.
Whether you have your papers or your talent.
Yes. Yeah.
Lakini sasa mi my question is, unaweza kuwa streetwise, yes, street smart. Unaweza kuwa street smart. Lakini sasa, yes, you're street smart, but you do not have the simplest, the most basic education applications huko nje. Sasa umeenda, yes, umepata, tuseme sasa kama example gani? Tuseme kama kuna place Kanjo anagawa land, unaona? Hapo lazima utumie akili, mtu wangu, akili.
Exactly. You
Piga
Bas, hiyo ndio nasema.
should know this thing.
hesabu, sijui nini nini, si zinagawa.
Hapo sasa si unajua education haikuji pahali.
Now haikuji pahali hapo, si ndio? Umepata hiyo place, umepata hapo ka space. Unaamua aje, acha nifanye, acha nimwagage manguo hapa, nifanye nini? Si nichukuage kamera pale hivyo nini Gikomba, nakuja na wachapishia na 200 200 huko nimetoa na 30 bob, nakuja na wachapishia hapa na 200 200, mnape.
News.
Now my question is, wewe ujue hesabu, ujue kuongea na watu, ujue hadi kujimarket. Huh? Talent yako, yes, unaona talent yako ni kukua umesema street smart.
Street smart.
Eh.
Unajua one thing I can say, hauwezi kuwa street smart na ujui kuassociate na watu.
Sasa utafanya nini? Eh. Eh. Lazima ujue kwa social na hapo umenitoa time Aha.
Lazima ujue kuassociate watu. Lazima ujue kuongea. Kama uko street smart, lazima ujue kuongea, kuinteract na watu.
Aha. Na okay.
Okay.
Tunaweza shinda hapa.
Let's give it to the next person to sikia.
I think unaweza survive na moja.
Huh.
Aha.
Okay.
There are so many people out here wame drop out of school, now they are doing their talent na inawapea do.
Aha.
Okay.
Watu kaa Elsa Majimbo aliacha shule, sahi ana make millions. Tuko the same age na anaweza nilipia fee.
Walai. Usifanye niache shule. Usifanye niache shule sahi.
True, true.
Yeah, so you can survive with either.
You can survive.
Yeah, but the point amesema ya boosting, it's also nice. Mtu kaa Jalango alifollow his talent, but then alirudi back to books.
Okay.
Kama Amina Abdi anafanya journalism, sahi ako shule diploma anasoma.
Exactly.
So you need something every day you're getting educated about your talent.
Yeah.
So as long as uko open-minded that I need both, then everything is Yeah, it will work out.
Okay.
Naweza changia kwa hiyo.
Okay.
Kawe umesema
Hebu tuambie.
Uh-huh.
alirudi shule, but already ako stable juu ya talent.
Mm-hmm.
So ile do alipata kwa talent ndo inafanya akuwe na ile kiu ya because of the society, utaki kukua uonekane wewe uko unlearned, unaona?
Mm-hmm. Okay.
So umeenda kugather a few information ndio umalize, juu huku ikisemekana hujasoma unakaanga nikaa we ni danda kiplani.
Mi niko na swali, Sam.
But hapo pa kuomoka ashaomoka.
Niko na points ya ku
Hebu tusema point yako kabla nimuulize swali yangu.
Lakini that's why nimesema unahitaji education ni kuboost. Alafu kitu ingine ni kama hatuelewi hapa, tukisema story ya education, haujaambiwa uende ukuwe daktari kama biology ilikushinda, hujaambiwa ukuwe lawyer. Masomo yenye tunasema ataka ni primary na maybe high school, hiyo ni masomo bado itakusaidia pahali, itaku open mind.
Mm-hmm.
Unacheki,
Mm-hmm.
Yeah.
hujaambiwa uende ufanye statistics and whatever na hizo vitu zote, hujaambiwa uende ufanye hivyo, but it's nice kukuwa na education kiasi, alafu uende ufuate talent yako.
Mm-hmm.
Ukiona it's good, uende urudi shule ndio ujue kamera venye inafaa kushikwa vizuri. It's also nice.
Okay. Nani, Rachel?
Eh?
Acha tu niulize Sami swali. Mi like niko very curious. Sam, are you unasoma?
Yeah.
Haya.
Na venye unasema masomo si poa.
Unafanya
You know, aya sawa.
cheki, relax. Unafanya course gani?
Journalism.
Journalism. Sasa kwa nini unafanya journalism na unajua kudance?
Because kuna, so unajua pia kuna ile wazazi.
Oh.
Hapo sasa ndo mambo ya wazazi huwa inaingilia.
Oh, so you unataka tu hiyo saa tu wapelekee.
But pia talent yangu, like tuseme kaa camera and stuff, unaweza kuwa unahitaji, unaona?
Uh-huh.
Aha.
So yeah.
Sijui mimi naona kama tumefunga discussion.
So ulienda shule, so ulienda shule ndio boost.
So usikie, sijaenda shule ndo
Mm-hmm.
Exactly. Point yangu ndio anafanya.
ni boost.
You are doing what I'm saying.
Nimekuja shule. No, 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 no.
You are doing what I'm saying.
Nimekuja shule juu wazazi walinileta.
Oh.
Before nikuje nilikuwa huko nje, unaona?
Okay.
Na kwa nini ulikubali if it is a waste of time?
Yeah, and it was well. And it was well, unaona?
Na mbona ulirudi? Si ungewaambia mimi no.
Mbona ulirudi? Si you could have just been.
Because at times wazazi, you just, we nasema ati wazazi, unaona? At times watakuona kama rebel.
Enyewe.
So unanyenyekea, umalize chenye unafanya, alafu uende, unaona?
Usiambiwe ni kichwa ngumu. Wewe ulimea ndevu ukakuwa kichwa ngumu.
Because you'll need them in life. Huwezi do bila wazazi.
Walai.
So you just do what they want, ukimaliza uende ufanye mambo yako.
Okay, so now I want us to go on the ground. Tusi sugarcoat anything sasa hizi, eh?
Sawa.
Fanyeni hivi.
Tumetoa filters.
Fanyeni hivi. Pole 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 hivi.
Aje, juju, like juju.
Juu juu hivi.
Ewe, my phone itamwagikiwa na kahawa.
Pole pole. Nataka tukue plain, sawa? Speaking of talent, I'm not speaking on the talent side. Guests. Do you really think the government has any role to play? Mimi napenda talent. Me, I want to be driven by my talent. As a Kenyan youth, do you think the government is doing anything to help me? Ama ni mimi tu kivyangu, mimi na talent yangu, ni mimi na akili yangu, ama is the government trying to do anything?
I think kwangu hapo awali the government walikuwa like no, hata si government,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kila mtu,
ni si kila mtu tulikuwa like tuko relaxed, we don't know about this thing.
Okay.
But right now ni kama tunaanza kuchangamshwa. Oh, by the way, kuna talent. That's why unapata msee kama Eric Omondi alikuwa anapigania the 75
Mm-hmm.
by the way.
percent play pale, kwa sababu uko like bro, kuna talent
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
na lazima to appreciate. So I feel sahi ndio watu wanaanza kuzi appreciate.
Mm-hmm. Okay.
Unaona? So it's nice for talks kama hizi wazazi wa watch, tuwaambie it's time for us to appreciate the talent.
Mm-hmm.
Yes, na on, yani kwa hiyo point yenye umesema wewe cheki, ebu look for your parent or guardian kana yeye na YouTube. Unaona? And then you show them this conversation because they need to see this and they cannot see this tusipowaonesha.
They need to hear this.
Plus hadi watu wako na sisi kwa audience. Like hii stuff iki nini, tunafika pale hivyo na wazazi wetu tunakaa chini nao. Yes, we are going to speak to them on your behalf. Si ndio?
Okay.
Unaitwa? Uliinua mkono hivi. Sasa zile. We will speak to them on your behalf. Waoneshe kwa YouTube.
Okay, Sam, talk to me.
Aliandika mzazi.
Wewe unapenda kudance. Kuna pali serikali imekusaidia?
Yeah. Hapana, serikali haisaidiangi watu.
Okay.
Most of the time, like ukisikia wase wenye wako huku down, wanaumianga.
Uh-huh.
Ndio ufike hapo juu, it's a struggle.
Mm-hmm. So the government is not doing anything.
Sidhani imepush hivyo sana.
Rachel, tupeleke break tu.
Okay, guys, we'll be back after the break. We Hear why Sam is saying the government is not doing anything. So yes, right about now we're going for a short break. Don't touch that dial.
Yes, and I am loving vile show inaendelea kwa sababu Rachel, the energy is running high. Yani, we are high on energy huku ndani. Hey.
Bana.
So guys, I hope you're following the conversation. Our SMS line is 21144. Thank you so much for staying tuned. Pia kama wewe ni mtu wa Instagram, Facebook, Twitter, you can tell us what you think. Tell us vile wewe ulikaliwa ama hukukaliwa, ama vile wewe unafanya na huko unataka kufanya kile unafanya. That's the unfortunate story of most of our lives. By the way, it's a true fact. No?
Yeah.
Like, most of us are very unhappy with our lives. Not most of us, most of you. Me, I'm happy with mine. So most of you are unhappy with your lives. But life, what life ni ile ile. Lazima itakutandika.
Ni life. Si ni life.
It's about how you get up, si ndio? So GBS TV Africa pale Facebook, Instagram, Twitter. And we are going to ask this. Oh, ulikuwa unasema vile gava haijakusaidia. Yani vile gava haijakusaidia.
Siri hapo ndio tunataka tuanzie.
Lakini let me, sasa hawa sisi ndo wanakubali to import manguo ziko na marangi hivi. Like you need to look like a msanii. Maybe wanafanya vitu huko za ku nini? Kupunguza sijui hizo matag. You know, that's si hiyo ni serikali kusaidia. Ama serikali si inasaidia.
Nataka uwezo fund ya kudance.
Okay.
Angalia hii maneno.
Unataka kufanyiwa nini
Nataka
Kwanza
kama dancer?
funds.
umesema hapo importation and stuff. Ukiangalia msee akiimport kuna heavy taxation. Unaona?
We are going deep, people. Going down deep.
There's heavy taxation on the products that you import because the government iko kinda ina discourage importation of vitu.
True. Ina encourage sisi wenyewe tutengeze, meaning ina encourage.
Unaona?
Meaning it's a good thing.
Unajua?
It's a good thing.
No. Unajua shida ni it's a good thing na ile education system iko like is not handy because kama huyo amesema ajui kushona. So
Tutatumia hiyo kama
Oh.
nguo lazima niiseme.
reference kila saa.
So kama mi nataka nguo fulani na wewe una hiyo skill, sitabidi ni import.
Mm-hmm. Okay.
I need to look good, unaona?
Mm-hmm.
Pia kama uko na pesa mingi, like unasikia tu kuharibu pesa, unaweza import.
Tuko na kampuni za nguo Kenya.
Mm-hmm.
But unaona the nguo
Okay.
Si Dior.
si hivyo, like tuseme inaweza kuwa maybe ni quality
Mm-hmm.
Okay.
but si pleasant to the eye.
So swali yangu ilikuwa like hadi ilikuwa maneno yangu ilikuwa like, how do you want the government to help you? Wewe so umesema serikali isaidie. Unataka, you know how to dance. Serikali ifanye nini? Sam, unajua kudance, kuja tukupe platform dance ama.
Haya, for example, kuna hii education system wanaleta where they both support education and talent.
Yeah.
Mm-hmm.
Wakiemphasize on that, like waifanye ikuwe dream possible, inaweza kuwa better juu si kila mtu ataenda kuwaste time kwa masomo na akona talent.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo you are for CBC.
Ata grow in talent wise, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na atakuwa like akigrow talent wise in the market, atakuwa more knowledgeable on the side of talent design, anaweza handle kila kitu, like hata koniwa,
Mm-hmm.
Kwa hivyo
because pia industry inakuanga tricky.
meaning
Utakuta mse anataka kutake advantage of you.
uko side moja na Magoha ikifika side ya mambo ya CBC.
CBC. Mi niko side yangu.
Ama hata uelewi. I think government inasaidia kwa sababu what you're saying ni chenye government inafanya sahi. What you're saying ni chenye government inafanya sahi. Ina support talent na education pamoja.
Shida siku hiyo kusupport hiyo talent.
Yeah.
Kulikuwa na hii mambo ya laptops. Nakumbuka.
Tuache siasa hapa
Laptop inakujaje na
Si siasa.
Tuache
talent?
Wacha nikuambie,
siasa, tuache siasa.
Wachana na watu wa papers wang'ang'ane na laptops.
wacha nikuambie venye gava inafanya
Wewe shughulika na dance.
Rachel, mimi nakwambia utamwagikiwa na damu ukiwa tu hapo.
kazi. Unaona?
Okay.
Ilisema inapea laptops watoto.
Mm-hmm.
Hata sahii tunangoja. Kuna stadiums zilikuwa zinafaa kuundwa, hata sahii haieleweki pesa ilienda wapi. So hata ukisema hii mambo ya talent,
Si mambo ni pole pole.
Sasa
mambo ya polepole wewe wa. Juu in the end hiyo story itaenda ipotele.
Okay. Wewe unaona government inafaa kufanya aje? Wewe unaona inafaa kufanya aje? Kama si kulete the talents kwa shule.
Inafaa like for example, unaona hiyo curriculum inasema emphasize na iandike wale wase Wako capable of the work, unaona?
Ichange hivyo ifanye nini? Si ndio inafanya hivyo?
Ah, ah, mi sijaona.
Mi nasikia kushika nywele yake. Unajua umeargue hapo, nasikia kushika nywele yake, sijui kwa nini.
That's what the government is doing.
But we cannot see the results.
Teachers are going back to school kufunzwa venye curriculum iko.
Shida ni hatuoni results.
Okay.
Sisi wenye tuko huku chini tunahitaji results, si kuambiwa.
Ulipitwa na wakati.
Sasa Rachel, unakaa kama unawashwa.
Ulipitwa na CBC.
Speak your heart, baby girl.
Me, I want, okay, Sam anasema empty promises. Government yetu ilitupatia empty promises.
Exactly.
Sam, I will ask again. Nini exactly unataka?
Because hiyo swali ameshinda kidoji.
Now, yes, okay, you are a dancer.
Hatukuelewi.
Let's stick with that. You are a dancer. You as a dancer, what do you think the government should do to you so that you can feel like, anyway, these people, they're helping me to grow my talent?
Ikufanyie like nini?
Because you are for talent.
For me naweza sema like the government inafaa kusupport these people that are upcoming, like talent wise, ndio pia hata hao wakuwe na somewhere like a platform wanaweza kuwa heard out, because behind the talent kuna kuanga na untold stories.
Okay.
True.
Because like talent inakuanga journey, so it's a way of expression. Hata msee akiact ama akiimba ama akidance, inakuanga expression.
Okay.
Na as you know, kuna freedom of expression, so ukicut out hiyo freedom, msee ako like ana feel, unaelewa?
Haiwezi jiexpress.
Okay.
Yeah.
Unaona vile hizi vitu zina flow.
G, umemwelewa?
So there should be forthcoming platforms zenye zina support such things, unaona?
Sahi.
Yeah.
So sahi mi na feel okay, si nimemwelewa kiasi, but kitu naweza ongezea hapo kwake ni ndio watu wengine hawamuelewi kama mimi tuelewane, ni that the government, our parents and everyone, we need to appreciate the talents. Tunafaa kuona talent ikiwa kazi. A dancer, hiyo ni mboka. A singer, hiyo ni mboka.
I think yani tunafaa, mi na feel tu like tunafaa kumklapia.
Unacheki?
Sitaki kuklapa, ndapiga kelele. Mind helping me. Aki, yani she's speaking on behalf of everybody.
Unacheki, to appreciate hizi vitu zote.
Jesus.
Si kuwa daktari. Unajua acha nikwambie, wazazi wengi wanakuanga like, kama wewe si daktari na si lawyer, hakuna kitu ingine, like hakuna kazi ingine.
Kwangu sikanyage.
We need to appreciate hizi vitu zote. Hiyo ndio the government imefanya kitu. Haikuwa inafanya, but sahi wamerealize, okay, by the way we can do things.
Imefanya.
Hapo plus inaingiza revenue.
Sahi exactly, mmecheki venye watu wa CBC wanafanya vitu, ati umeambiwa utengeneze nini?
Lazima watanini. We wacha.
Unacheki, that's talent.
Yeah.
The government inajaribu, maybe anajua kutengeneza gari, tumpe hizi vitu, jaribu kutengeneza.
Watu wanaunda kila kitu.
Let's see what your passion is. Unacheki? So me feel government inafanya kazi na wazazi to appreciate talent. Kama yeye ni singer, yeye ni dancer, hiyo ni kazi.
Rachel, you know someone would say ati kuna mtu anaweza sema like yes, the government will open up opportunities for you to explore your talents.
Yes.
The government will give you a chance to go to school, pay for your school fees and everything. Lakini kuna mtu tu pale nje amekaa anasema, "Ah, lakini sasa watu ni walezi.
Hafanyi kitu.
Hii Kenya everyone is lazy.
Anataka funds.
Yeah.
They want everything to be brought to their,
Kila kitu
They want
you know."
kidogo serikali, kitu kidogo serikali.
to be fed.
Kwa hivyo ni ukweli.
Exactly.
Tunafaa tuache hii mambo.
Now, ninapenda vile tuna kumbe we know, tunajijua, like we know ourselves. Na that is exactly why we are doing this show, kwa sababu we need to come into like tuelewane with ourselves that we are the problem. It's not our talents, it is not our education, we are the problem.
Yes.
Hata kama mtasema inaweza kuwa ati sijui oh, kama sisi ndo shida, kwa nini wasanii hawalipwi vizuri? Si you know, si kuna hii do yenye wasee hutumiwa na gava.
Yeah.
Si kuna time kulikuwa na mashida sijui oh, gava anatuma sijui 1,000, sijui 1500. Mlikuwa mmesikia story? Sasa kuna mtu anaweza niambia hivyo gava haisupport, si ndio? Ama maybe sisi si shida. But I think it is up to everyone. Like there's always a niche, you know. There's always a niche. So I think it is up to everyone. Kama wewe ni wa masomo, you get up and do your thing.
Exactly.
Kama wewe ni wa, si ndio?
Ni wa talent, do your thing.
Ng'ang'ana.
Ama aje Samu, do you agree with me?
Nimeona Sam akinod.
Hapo pa talent na support sana mtu afanye.
Ako tu hapo kwa talent.
Talent ameshikana, Sam
Unajua, acha niwaambie.
Hapo kwa talent.
ameshikana talent yake achili.
Let me tell you something. Unaona sahi government ikiweza sema kutoka leo tutakuwa tunapeana 10,000 each and every week ya talent, watasema government inafanya kitu.
Oni vile wamengojea ile 6K.
But sahi wakati wanaona talent zimepelekwa Kwa mashule, hizo vitu kaa hizo, wanasema government haifanyi kitu.
Yeah.
Unacheki? So kuna kitu inafanywa, kuna kitu inafanywa.
It's true.
Plus huwezi sema ati talent hailipi. Umecheki wasanii wenye wanaenda concert, pesa zenye wanalipwa?
Hao watu wanalipwa vizuri.
Aki, wacha nikwambie, kama we ni msanii na uanzi kulipwa, ngoma zako ndio ziko na shida.
You get money.
Lakini Rachel, naonaga kuna shida ingine, like kuna shida fulani hii.
Watu wanalipwa.
I don't know if you guys agree with me. Kuna shida ya kuforce talent. We have a problem of forcing talents.
Exactly.
Watu wa kuforce issues.
Are you guys on the same boat with me? Watu wa kuforce talent. Wale watu wenye yani anang'ang'ana kuingia studio na anajua kabisa.
Ndio wanateta hadi
Yes, kuna,
sauti,
Hawezi imba.
you know, it is your quality that sells you, si ndio?
unaimba keyboard mzima.
Ama aje? Quality si ndio inakusell? Hebu claps for that if quality is what is selling you. Kwa hivyo we agree hapa kila mahali quality ndio inakusell. Siwezi enda pale hivyo nianze kudance na force issues, you know. Hadi watu watashangaa though naweza trend kama mimi.
Huwezi. Eh?
Mimi naye utakuwa mimi.
Sinaweza kuwa mimi.
Mimi tutacheka.
Utakuwa mimi.
Lakini that won't help. Hiyo itasaidia mahali watu watacheka tu. So I think yani this topic is so broad and it has
Niko broad. Lakini naona ni kaa Sam bado hajatosheka. Sam
Ah, mi niko sawa juu mmesupport talent.
mpaka ameshindwa kukunywa kahawa.
alikuwa anataka tufike kwa hiyo bottom line.
Eh?
Mi na feel ni kama Sam hajaelewa bado, nasikia kummwagia maneno.
Alikuwa anataka tufike kwa hiyo bottom.
Ah, mi nishaelewa.
Bado na feel hajaelewa.
Nimesikia ukisema una support talent.
Ukafurahi.
Hapana,
Eh?
Ukasikia lo mafuta mafuta.
Eh? Eh.
It's okay. So I'm
Amejikoroga kidogo akakuta kwa talent na ni sawa.
sikuwa nimeikataa.
forced to ask this question to Sam because he's the one who's been so reluctant today.
Mm.
Sam, let's say for instance you have kids, right?
Mm. Mm.
Then your kid comes and tells you
Mm.
he or she doesn't want to do studies, like kabisa kabisa.
Eh, namsupport.
Wacha.
Unamsupport, ndio?
Namsupport
You'd
Hata asiende
vibaya.
support
primary.
Mm?
asik.
Ajue basic language alafu aende kwa hiyo talent anataka.
Basic language ni kaa wapi? Ni kaa level
Mm?
Ni
Si
gani hivi?
level.
ajue kuongea. Ulienda shule?
So asijui hadi mlango ya shule venye inakaa.
Hapana, ulijua kuongea.
Do you know the harm that you will be doing to your kid?
You know, so sikie, si hivyo. Like unaweza mfunzia kwa nyumba, ajue kuongea. Mtu aendangi shule kufunzwa
Umfanyie like homeschooling.
Wait, I'm confused.
kuongea.
How many people are for that?
Mm?
Tusiseme, tusiinue mkono kwa sababu masomo ni ngumu.
Mm?
Tusiinue mkono.
Nika hii uko mko tu watatu.
So Sam, wewe unaweza funzia mtoto wako kwa nyumba.
Mm?
Unaweza funzia mtoto wako kwa nyumba.
Vitu basic, unaona vitu basic si lazima uende shule hivyo sana.
Then hiyo ingine unamsupport talent all the way.
Eh, vibaya sana. Hakuna haja nipoteze do.
Rachel, if you were a parent ungefanya hivyo?
Okay, me, I think basic education is necessary. Lakini si basic hiyo ya Sam. Like going to school, primary school, going to secondary, plus sio CBC ishaongezwa hapo hivyo. So I think iko tu sawa.
Hey.
Na hiyo CBC unasema,
Mimi kwangu kama usomi enda utafute kwa kuishi.
Exactly.
Mimi enda utafute kwa kuishi.
Ni kusoma ama usome.
ndo nasema hiyo CBC unasema siko na talent ndani. So si atagrow in terms of talent.
Hey. Kwa hivyo tumsomeshe.
Ka hiyo ndo kitu inamfurahisha.
So asomeshwe. So aende shule.
Si asome, agroishwe in terms of talent. Kitu inafanya akuwe sharp, unaona, in the
Hey, maybe sijui kama huko kwenyu ni kugumu kama huku.
Oh my world.
industry. Yeah.
What do you think?
Okay. Mimi I think kwangu mimi ni mtoto wangu lazima aende shule, primary, secondary, but ikifika campus, I guess campus ndio you decide what you want.
Yeah.
You decide how you want your future, your life to be.
Okay.
Hapo ndio si lazima uende kama usikii kwenda campus, unaweza enda kufanya kitu yako.
Una specialize. Yeah.
Unacheki? But high school na primary, it's important.
Primary. Okay.
Oh my God, really important.
Ni emphasis.
Niko na swali.
Uliza.
Kutilia mkazo.
Ukiwa mdogo, kuna ile kitu ulikuwa unataka kuwa. But after high school, si chenye ulikuwa unataka kufanya, ndio utakuwa, unaona?
Unfortunately.
Mimi niko hiyo. Nilikuwa nataka.
But most of the people, hivyo ndo inakuanga. You know you are lucky because you have parents understanding
Ulikuwa Sam, where did you want to
Wewe ulikuwa
ama kitu kaa hiyo.
be?
unataka kwa nini?
Unaona? So unakuta like mtu akiwa mdogo,
Ulikuwa unataka nini? Sasa tujibu.
Tujibu kwanza.
Ulikuwa
What did you want to be to grow up?
mimi nilikuwa nataka kwenda kwa moon.
Okay.
Eh.
Ati lawyer.
Huh?
Astro.
More of a scientist.
Astro. Alafu kaenda
Si bado mi ni scientist.
wa mamoves.
Hmm?
Ama
You know, hii ni human anatomy, like mwili, hata vile una dance.
vile tu na dishi sijui nini nini.
Yeah, so niko tu sawa.
Hauko tu sawa.
Ni akili mtu wangu.
Akili.
Ni akili.
Akili.
Eh.
Rachel, oh no. Ebu steer this me.
Tukiendelea hapa tutamaliza kesho kutwa.
Because I can see Sam hataki kutosheka. I can see it in his eyes.
Yani he is, but I love the passion. Mi napenda passion yenye Sam ako nayo.
The way he's standing on his ground.
Both of them are like really, really passionate, and that's a good thing.
It's a good thing.
If we could be passionate about making the world a better place hivi, tungekuwa mbali.
Bana.
Tungekuwa mbali.
It's true. So, unfortunately, guys, it's about that time. Our guests are going to, they always have something to say to you people at home before they leave. So I'm going to start with Sam.
Sam.
Juu yeye ndio anakaa nikaa.
Acha a let off steam.
Sam, you can just you use that camera. You give the audience and people back at home your last words, your parting shots, and you can tell them where to find you on social media.
Yeah.
Me what I can say to the audience watching us, do what you love doing best and be better of yourself. Usiache like environment ikucontrol. We fanya kenye inakufurahisha. That's what that will help you in life.
Aje nice.
Okay.
I'm IPRS Crony Sam at IG. Also YouTube. Also Karisam. Na nilisema naitwa Sam or Sam Dancer. Yeah, mob love.
G, you are our lady of honor today. Maybe you can give these people wise words as we wrap up your social media handles.
So for me, I want to talk to the parents, to talk to our adults, hata si ni young adults, and let's appreciate each and every child's ama each and every kid's passion. Kama yeye ni daktari, yeye ni lawyer, yeye ni dancer, let's appreciate what they like and let's be supportive. Nipate pale Instagram, Facebook, Twitter, TikTok at gee.waweru, and on YouTube it's GEE Waweru. Thank you.
Okay. Thank you guys. Thank you. Thank you so much for coming, by the way. I had fun, by the way.
Me too.
Mimi nimebambika.
Yani sikuwa nafikiria hiyo discussion inaweza enda hivyo. Nilikuwa nakaa tutalala hapa leo.
Nimebambika. Yes, guys, it's that time that I normally say what has a beginning has an end. And unfortunately, we just have to wrap up the show.
Yeah.
Imagine. We're going to wrap up the show. So, yes, it's been I, your boss. You can find me on Instagram only, I guess, on at its._Rachel. And you can follow us and join the conversation, join the convo. Haijaisha, hii ni topic yenye haiwezi isha, by the way. Yes, so until another time, from my side, bye-bye.
Yeah, and mimi kama kawaida sikosagi composition mzima imenifuata. So you guys, let us begin. Number one, tafadhali soma. Me soma. Because I'm not saying enda you be a lawyer. I'm not saying that. I'm saying get yourself some knowledge. Knowledge ndo muhimu. I could not be speaking hapa kama sijui, sijaenda shule, si ndio? Kama sijakanyanga shule. I'm not saying that watu hawajakanyanga shule wajui kuongea, wanajua kuongea, but there's just something about going to school. You get exposed, you get more opportunities and all. Plus you're able to apply vitu zenye you never thought you would kama haungeenda shule. So you guys, please. And also talent pia tusinini, mi sijui talent yangu bado, but kama unajua talent yako, do not sit on it and do not wait for someone to come and pick you up akwambie, "Okay, unajuaga kufanya kuimba, kuja, kuja." Go out there. So uko na simu siku hizi, social media si iko na kila kitu. Chukua video ukiimba and see what will happen. Hadi kani hao wase wawili watalike, hao wawili watacheka pamoja, waoneshe mwingine, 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 and that is exactly how you will grow. It is not going to take 2 days, it's not going to take 1 week, it might even take 20 years. Lakini if you're passionate about it, I think it's worth it. Ama mnaonaje? So bottom line ni passion. Hadi si talent. Bottom line ni passion, because if you're passionate about something, if you're passionate about being that astronaut, if you're passionate about being that teacher, ama being that musician, being that model, being that designer, you'll definitely go for it. So nyi wase, we advocate for passion huko nje. Watu wasilale tu huku. Yeah, and I think I'm done. Ndio nafukuzwa hadi na producer. So you guys, goodbye. Thank you so much for tuning in. Let us keep this conversation going on Twitter, Instagram, Facebook, GBS TV Africa. If you want to find us, unaweza tukuta hadi hapa kwa studio. Uchangie. Si unaona wasee wako hapa?
Like unaweza tukuta tu uchangie. It's just very simple. Alafu 21144 is our SMS line in case unatumia katululu ama una data. We are here for you. So you guys, bye bye Vietnam. Aluta continue.